Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa idhaa hii ya Kiswahili, karibu katika awamu hii ya matangazo ya MTV, tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Mimi ni Giselle Kaimbani na tumekuandalia mengi kwa yale yaliyogonga vichwa vya habari. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yashutumu ujanja wa serikali ya Kigali, Rwanda, kwa nia ya kujificha kwa uwepo wa majeshi wake nyuma ya kuteketeza waasi wa Rwanda wa FDLR wapatikanayo mashariki mwa Kongo, Kivu Kaskazini. Therese Kayikwamba, waziri wa mambo ya nje ya Angola, amesema Jumanne Oktoba 8, 2024 mbele ya Baraza ya Usalama la Umoja wa Mataifa wakati wa kuwasilisha ripoti ya nusu mwaka ya mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba mchakato wa Luanda ni hatua kubwa wa mazungumzo kati ya Kinshasa na Kigali kuhusu mzozo wa usalama mashariki mwa DRC, ila kuna kizuizi kubwa hasa kwenye tofauti kati ya pande hizo mbili kuhusu rasimu ya makubaliano. Kinshasa inadhibitisha ujanja wa Kigali na kusisitiza sambamba katika utekelezaji wa mpango wa kuwaondoa FDLR, kuwaondoa wanajeshi wa Rwanda mashariki mwa DRC. SIDOP, ikiwa ni shirika linalotetea haki za kibinadamu nchini DRC, laomba Umoja wa Mataifa kuacha unafiki na kufuatilia swala la usalama mashariki mwa Kongo kama wanavyofuatilia shida za nchi zingine. Salomo Kaniki ni mmoja wa wanaharakati wa shirika hilo.
Sidope inashutumu haya mauaji ya wakazi 7 ambao wameweza kuuliwa na M23, na tunaomba Umoja wa Mataifa haraka iwezekanavyo kuweza kuiwekea Rwanda vikwazo kufatana na mauaji ya halaiki ambayo Rwanda imezoea kuendesha ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka nenda miaka rudi.
Upande wake Bernard Kapitula, akiwa upande wa chama chake Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aalika serikali kusitisha mazungumzo na serikali ya Kigali na kuchukua nguvu ya silaha ya kuwatwanga waasi wa M23 na washirika wake kuliko kuponda muda.
Tunajua ya kwamba jeshi letu linapata nguvu siku kwa siku, linakuwa na uwezo ya kupiga waasi wa M23 pamoja na Wanyarwanda. Lakini tukienda tu kwa mambo ya mazungumzo, tutakuwa kila siku tunazungumuza, labda wanaleta hii kesho tunajua ya kwamba wa FDLR wote ambao wanasukumiwa huku Rwanda, wao wanawarudisha tena kwa Kongo, wao ndio wanawasapoti, wao ndio wanawapa silaha. Hii vitu vyote ni vitu vya kutudanganya danganya tu. Sisi tunaomba government iachane na hii mambo ya mazungumzo, ipige hawa wauni mara kwa mara, na ndio hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kipande hiki kia kwetu mashariki kitapata amani.
Kizerbo Kasereka Watevwa, mbunge mustaafu wa Kongo, asikitika kwa hatua hiyo ya Rwanda, kwani wanachokitafuta Kongo sio FDLR bali rasilimia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni sikitiko sana kuweza kusikia matamshi ya Rwanda ambao husema kwamba lengo lao ni kuweza kuingia au kuweza kuwasaka maasi wa FDLR na kuweza kuwapiga waasi wa M23 wanaokuwa ndani ya nchi yetu ya Kongo. Ijapo wao wenyewe ni wahusika, ni wao ambao wana support M23. Kama nazoea kusema, FDLR hawako tena ndani ya nchi yetu. FDLR ambao wanaitafuta ni madini yetu ambayo wanataka kuendelea kuibeba, na jambo hili sisi Wakongomani hatutaweza kulikubali, na naalika viongozi wa Kongo wasiweze kukubali jambo hili kwa sababu Rwanda wanataka kutuonea. Lazima tuwaoneshe kama sisi ni nchi kamilifu na ni nchi kubwa ambayo inajitegemea.
Wakati huo huo, raia saba wa kawaida wauliwa kwa risasi na waasi wa M23 baada ya mapigano makali na kundi la vijana la Wazalendo wilayani Rutshuru. Mauaji haya yamepandisha kwa kasi idadi ya watu ambao waendelea kuuliwa na M23 na washirika wake RDF. Hapa mashirika za kutetea haki za binadamu zikiomba Umoja wa Mataifa kuwekea Rwanda vikwazo.
Salomo Kambale Kaniki ni wa SIDOP.
Wanyarwanda wametafuta FDLR miaka nenda miaka rudi, walivamia Kongo wakati ya Mobutu wakisema ya kama wanatafutisha FDLR, na wakaua Tingitingi, wakaua Bukavu, mpi wakiua Wanyarwanda Wahutu wakisema ndio ma FDLR, wakiwatenga na Wakongomani zaidi ya maelfu kwa maelfu ya Wakongomani, na hadi sasa wangali kwa kusema wako wanatafutisha FDLR. Wa FDLR tunajiuliza, waliotoka Rwanda hawazeekake. Aliyetoka Rwanda akiwa na miaka 20 leo ni mzee wa miaka 70. Hao wa Umoja wa Mataifa ulikuwa ukishirikiana na Kongo kwa siku nenda siku rudi, wakirudisha wa FDLR ambao walikuwa wangali hai, wazee, wagonjwa, watoto, wakirudishwa Rwanda. Twaomba Umoja wa Mataifa kuacha unafiki, kuweza kufuatilia shida ya Kongo kadiri wanafuatilia shida ya Ukraine, lakini wanachoonyesha Kongo si jambo la ungwana.
Kumbuka kwamba waasi wa M23 wanaoungana mkono na Kigali bado wanashikilia sehemu kubwa ya eneo la jimbo la Kivu Kaskazini kwa nia ya kupanua eneo lake la ushawishi zaidi ya jimbo la Kivu Kaskazini. Kinshasa ambayo bado inaamini katika kusuluhisha mgogoro huo kwa njia ya diplomasia inasubiri kuachwa kwa uungaji mkono wa Kigali kwa M23 na kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Kongo. Kivu Kusini. Gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki alifanya ziara ya kufariji Jumatatu hii Oktoba 9 katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya mji wa Goma. Katika ziara hii alisisitiza haki ya familia kuandaa mazishi kwa mujibu wa mila zao za kitamaduni, akisisitiza kuwa wanaweza kudai kurejeshwa kwa miili ya marehemu wao.
Mafamille zote ziziprononce comme ça tuzicréer engouement, benye biko tayari kwenda zika wanatoka na corps yao.
Baada ya kufikiana na familia ambazo zimepoteza watu wao, serikali imewaruhusu baadhi ya familia kuzika ndugu zao kwa mila yao na kwenye vijiji vyao. Hii ikiwa karibu na wiki moja tangu pale ajali ya meli ilipotika katika ziwa Kivu na kusababisha vifo vya watu ambao hadi sasa serikali haijatangaza idadi kamili ya waliofariki na waliopotea. Priska Luanda Kamala, mshauri wa gavana wa Kivu Kaskazini.
Sawa gisi munajua ilikuwa depuis jeudi ndio tulipata hii msiba, bateau iliweza kuzama MV Mardi, na tangia ile siku tuko tunatumika kuangalia namna gani tunaweza kurepêcher macorps zimoja, na mimi nawaza macorps za watu wenye walikuwa wamefariki tuliweza kuzielekeza kwenye mamorgue, na wengine rescapés waliweza kwenda kwenye vituo vya afya. Na kwa leo kunakuwa mafamilia zenye zimekuwa tayari kuorganiser mazishi ya wa ndugu wenye wametuacha, na ndio maana tunafika hapa kumorgue kuweza kuangalia pamoja na hospitali watu wenyewe wamekwisha kuwa na ile maréquisition za kuautoriser waende wazike, wanaweza kuchukua mamwili na wanaenda zika. Kwa juu ya province yetu ya Nord Kivu tunakuwa na mkutano yenye tutaorganiser na mafamille ya bavictime benye bali kusudia kuzika hapa Goma, na kwa sasa tutaweza kulibérer zile macorps, kisha ni kesho ndio tutaorganiser cérémonie officielle ya kuweza kuzika wale wandugu wenye wametuacha, na ndio maana tunakuwa hapa kwa saizi.
Kuna familia zinasema kwamba wanataka wabebe mili yao, kila mtu aende zika. Je, mnawaruhusu?
Ndio tunawaruhusu, na gisi nimesema ni kwa hiyo ndio nimekuja hapa.
Hii ni baada ya mvutano kati ya serikali na familia, mvutano uliopelekea maandamano na kufunga barabara kwenye chumba cha wafu, wengi wakiwa na hasira.
Okay, mamangu iko parmi ba victime bebako hapa mu morgue. So tulikuwa a gouvernement alikuwa ametupromettre tutapata maiti leo tuzike, juu tuko batu ya Bweremana. So famille, hata famille zimwa zishajiprépare, zisharudia kule bako atuchunga, tushatayarisha, tushajenga makaburi vyote, tunafika hapa ole batu prévenir, banakia tu brusquement batambia oh, tunachange date itakuwa kesho.
Na familia zimeshavuka kule na kutazikia una situation Nord Kivu haiko bien, tutatuzike taturudie familia yote rudie. Mais famille moja ishaenda sha tunafika hapa tukwa chunga tukamate maiti turudie, wanatuambia oh, brusquement wana changer date, wanakuambia sasa turudie kesho. Mais na familia ishavuka mumai tayari kwa tuchunga kule na unani situation ni fasi yenye haiko mzuri.
Serikali ikijipanga kuendesha mazishi hapo kesho mjini Goma na sehemu nyingi kupelekwa Kivu Kusini.
Tunaweza kupata jina lako?
Jina langu ninaitwa Mirenge Mwibirita Vianney. Ndiyo.
Kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu tulikuwa tumeitwa kusudi tupate kuweza kupitua miili ya wale wa ndugu zetu na wamama zetu na wadada zetu vile vile ambao waliweza kufa katika kuathiriwa kwa mashua hapo dakika tarehe 3 ya mwezi huu na mwaka huu ambao tunakuwa. Na ni hivi wakati tumefika, tunaendelea kupiga aksanti sana kwa government yetu ya province ya Nord Kivu, zaidi ikisindikizwa na kuweza kusimamiwa vile vile na mshauri mkuu wa province Mama Priska Kamala, ambaye kwa leo amepata kuweza kuturuhusu kuweza kupitua miili ya wale watu ambao walikuwa hapa katika morgue.
Utafahamu kwamba watu wengine zaidi ya 100 kwa sasa wakiwa hawajulikani wapi walipo na miili yao ikiwa haijapatikana tangu ajali hiyo ilijitokeza katika Ziwa Kivu.
Tanzania. Shirika la utawala la meli Tanzania TASAC kwa ufupi limewakumbusha wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wa makala wa meli, wapakiaji mzigo na wale wanaohusika kuruhusu vyombo kutoka bandarini kuzingatia sheria na taratibu za usafirishaji. Hii ni baada ya boti MV Ashati namba 1 kuzama ikiwa na mizigo ya chumvi katika bandari ndogo ya Kibirizi, manispa ya Kigoma Ujiji, kabla ya boti hiyo kuondoka kuelekea nchini Kongo. Kulingana na afisa mfawidi wa TASAC mkoa wa Kigoma, Abed Mwanga, taarifa za awali zinaonyesha kuwa boti hiyo yenye uwezo wa kubeba toni 160 ilikuwa imebeba mzigo uliozidi uwezo wake.
Na imezama ikiwa imeegeshwa. Boti hii tuliizuia siku ya Ijumaa baada ya kupokea taarifa ya kuzidisha mzigo, na tuliizuia kwa maana ya kuichukulia hatua, ikiwa pamoja na kuiandikia adhabu na kupunguza ule mzigo ambao ulikuwa umezidi kabla hawajaondoka. Lakini kwa bahati mbaya siku ya jana Jumatatu chombo hicho kimezamia hapo hapo bandarini kabla hakijaondoka. Sasa kwa namna ambavyo chombo kimezama kikiwa wima, vile ni viashiria mojawapo vya chombo kilichozama kikiwa kimezidisha mzigo. Na uzidishaji wa mzigo unaanzia kwa wakala anayeupakia, lakini pia na anayetoa ruhusa kile chombo kitoke baada ya upakiaji.
Aidha, imeonya kuwa uzidishaji wa mzigo unahatarisha usalama wa watu walioko ndani ya chombo pamoja na kuweza kusababisha upotevu wa mali na uharibifu wa chombo chenyewe. Kwa upande mwingine, manaja wa bandari ya Ziwa Tanganyika, Silvestre Mabula, amekataa kutoa maelezo yoyote kuhusiana na tukio hilo na kujaribu kuzuia waandishi wa habari kuripoti kuhusu boti hiyo.
Kwanza ifahamike, bandari wana wajibu pia za kuzingatia usalama. Maana yangu mimi ni nini? Wanapotaka kukihudumia chombo wanatakiwa wazingatie cheti cha hicho chombo, na wanapopakia wanatakiwa wazingatie uwezo wa ubebaji ulioandikwa kwenye cheti kilichotolewa na TASAC. Ina maana kupitia jukwaa hili pia nawakumbusha wale watendaji ambao sio waaminifu, ili tuepuke hizi ajali zinazojirudia rudia za kuzama maji kwa vyombo vyetu hivi. Tunatakiwa kila mmoja awajibike ipasavyo kwenye nafasi yake.
Na ni hapo ndipo naweka nanga kwa matangazo haya. Kwa niaba ya walioifanikisha, Germain Hassan Kiawere na wengine wote, mimi ni Giselle Kaimbani, hadi kwa wakati mwingine.